Sana Martin, sababu tunafanya ni kama tunafanya kazi same.
Ah, sasa hizi ni witch.
My God, my God.
Hizi ni witch.
Hebu nijione mwenyewe.
Sikiza, mimi nakupenda sana Martin, na ni kama tunafanya kazi same,
Ah,
Ah,
tukiishi na wewe tunaweza saidiana.
bro, yani vitu zangu zote za nyumba ziende.
Sikiza, amemwambia hivyo, yafaa nipange nibebe vitu zote niende.
All of a sudden, na ndio nime sit we, hebu kaa hapa.
Sitaki kukaa. Madam madam acha hizi.
Kaa hapa. Kaa hapa.
simu yangu wewe.
Hapana madam, mbona una cheat hivyo?
Nipe simu yangu wewe.
Madam achana na ndio mjinga miaka 8, eh? Najaribu kufikiria venye eh?
Ah, wewe ni wachane.
Ja. Hebu iko wapi hiyo simu? Eh? Yani miaka 8 unanitupia chini.
Madam simwambie.
Ngoja.
Ah,
Hebu ngoja. Hebu.
Okay, hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and appreciate. Ni January 2026. Kama mko na sisi semeni oye. Masaa ni haya na tumeingia kwa street na kuna watu wanakuja hapa mbele, sijui ni akina nani. Lakini itabidi ni wajoin niwaulize ni akina nani sababu pia situjue ni akina nani. Sawa.
hiyo ni mambo rahisi.
Saseni niwaulize kidogo bro.
Eh, poa sana. Eh.
Nimekuwa nataka kutokea Roysambu na sijui mtu anaendanga aje Roysambu. Sasa kuna watu wameniambia niende hivi.
Oh,
Sijui nimeona huko njia ziko mingi hapo.
unaona ukifika pale wale watu wako. Unateremka tu hivyo unashika hiyo lami.
Na naingia Roysambu.
Unapanda hivyo tu
Sasa bro, mimi naenda Roysambu na ndawaambia kitu naenda kufanya. Mimi naitwa Kito ama naitwanga Baba. Kuna watu niita Baba, wengine wanaitanga Ango.
Ah, baba.
Sasa nilikuwa naenda kufanya challenge huko Roysambu. Mimi nakuanga na mafunzo, niko na YouTube channel inajiita Kito Smart KE TV na nafanyanga mafunzo sometimes natafuta subscribers na tunataka tujue hii Januari iko namna gani.
Ah. Ah. Mm.
Na mostly nafanyanga na watu wanatembea wawili.
Mm.
Mama ameshtuka.
Eh.
Januari.
Sasa.
Ah, tunatembea na ni Monday.
Ni Monday tunang'ang'ana hata kama hii Januari ni ngumu.
Ogopa Januari.
Unaona venye hata jua yenyewe iko na njaa na ni Januari.
Hii ni Januari. Unasikianga Januari?
Sasa mimi nilikuwa naenda kufanya challenge.
Bana.
Hamwezi kubali tufanye ka challenge kadogo tuone Kenya inaenda.
Challenge ya?
Nafanyanga naongeanga na watu wawili. Sasa sijajua we ni nani kwake.
Mm.
Nyinyi ni couple, bibi na bwana, boyfriend, girlfriend, ama ni watu mnaenda tu shughuli zenu?
Mm. Ah, huyu ni mama watoto.
Oh, ni mama watoto. Sasa nafanyanga na couple. Sasa maybe Mungu amewatuma. Madam, mimi nafanyanga na couple.
Ah.
So mnaweza kubali tufanye challenge before nifike Roysambu?
Challenge. What do you mean challenge?
Sasa challenge inahusu nini? Unajua siku hizi huku ni kubaya bana Kanairo.
Naulizanga tu. Naulizanga tu maswali.
Mm.
Maswali yenye naulizanga tu, mumekaa kwa muda upi? Maisha inawapeleka aje? Challenge ni zipi? Utaona hapa nje mtu ataona hii video naye pia aige huo mfano.
Guy, unatuweka utuweke kwa mtandao ama kwa TV?
Venye nyinyi mnakaa pia yeye akopi akae kaa nyinyi. Ni kwa mtandao tu kidogo tu. Unajua kuna couple hapa nje hawawezi tembea venye nyinyi mnatembea hivi. Kuna watu sasa mzee ameendea kutafuta Githurai, mama ameenda Eastleigh.
Sioni ikiwa sawa.
Ah, madam mimi nimeomba nitawakompensate kwa kitu kadogo.
Tuko na shughuli.
Ah.
Ah, fanya hivi.
Tuko na tushughuli.
Niko ready kuwapea ka kitu kadogo.
Huwezi tubuku kesho.
Kesho mimi tumalizane tu na hii kitu bro.
Hatubook kesho bana.
Mm.
Sasa bro tukifanya niseme nakupea ka 500.
Mm.
Babe, tumechelewa.
Pia nipee mama ka 500.
Tumechelewa.
Ah, hebu tusikize kwanza huyu bro venye.
Ah, tumechelewa.
Yes.
Sina kwambia tumechelewa na
Unajua? Hapana, kwani ni wapi tunaenda?
Bro kwani mnaenda wapi?
Hata tunapiga tu lap lap hapa kidogo.
sasa ubaya kutembea.
Mnapiga tu malap lap. Ah, wacha bro sasa wewe.
Ubaya kutembea na wanaume ni
This is being a man. Mwanaume akisema mwanaume amesema. Madam, sasa niko na kamera hapa.
We.
Tunasonga tusimamie hapa.
Ah.
Hapa.
Mm.
Kamera yangu ndio ile iko na director. Director wangu anapenda kulala. Baada ana rekodi nyuma na sisi tuko mbele.
Ah.
Okay. Madam,
hizi challenges. Ai,
mbona uko na roho fiche?
Ah.
si hivyo, si
Shida ni nini?
Ah.
hivyo.
Unajua madam anasemanga.
Ah, si hivyo.
Unajua kenye tunafanya?
Si tulikuwa na shughuli zetu. Tulikuwa na shughuli zetu, umekuja.
Ah, lakini hatuna mbio sana. Hebu
Hamna mbio.
Sasa babe. Ah,
kwani hata hiyo punch tunaweza ipata wapi wewe? Na venye kumekauka.
Imagine saa hiyo punch.
Na jioni bado
sasa panchi ni
Na imagine si punch, ni dhao.
ni dhao. Hebu angalia.
Punch, punch. Hiyo ni dhao.
Mm. Eh, tulia tusikie.
Atulie kwanza.
Mm.
Ni maswali tu
Naanza.
ah, ni sawa, ni sawa.
imagine. Aya.
Si ndio kwani?
Aya,
Ah, ni
Mm.
simamia hapa.
sawa.
Madam uko na nini? Madam simama hapa tu kidogo.
Ah,
Madam mbona unajishuku? Ama unajua ama madam ananijua?
Ah. Ama sijui. Wewe unajua na umse?
simjui.
Alafu.
Si nimesema ni sawa.
Oh.
Si ni stories mob ni za nini?
Bro, si kwa ubaya bro.
Okay.
Bro, huwa mnaishi hivi.
Ah, mimi ni
Sasa unajua mkishakaa miaka mingi,
sasa ni sawa, ni sawa babe.
Mmekaa miaka ngapi sasa hivi?
Babe ni sawa.
Almost 8 years.
Almost 8 years.
Mm.
Okay bro, nitaanzia tu pale. Kwa hii 8 years Mungu amewazawadi na nini? Maybe unajua watu wakikaa kwa ndoa like 8 years utapata mko na katoto, kuna venye mmejipanga jipanga hivyo.
Mm. Ndio, tuko na watoto wawili.
Ah, wako shule. In fact hata si unajua leo ni back to school.
Oh, yafaa waende shule. Wanarudi kesho na kesho kutwa, si ndio?
Wanarudi kesho. Sasa ndio hata tunajaribu kuunganisha 1 2 3. Si unajua venye kumekauka wewe.
Kumekauka bana.
Ah.
So bro,
Ndio hata namshangaa, yani anasikia kuna mahali kuna kapanchi Na anaruka.
Na anaruka. Okay.
Na venye asubuhi bana.
Anyway, it's okay, it's okay.
Okay, madam, acha nianze na madam. Madam, kwa hii ndoa venye mnakaa, challenges ni zipi? Yeah.
Challenges ni zile tu za bibi na bwana. Ah, ile tu hatuna, unajua kaa nyumba kukambonana, hiyo hata ni wewe umefanya, hatutaongea sana.
Kugombana venye mnagombana hivi. Mgombanangi.
Hatugombanangi, hatugombanangi. Ni ile kukiwa hakuna pesa kwa nyumba, mashida ni mingi.
Shida ni mingi.
Mashida ni mingi, lakini kwa saa hii tuko sawa. Tuko sawa.
Kwa sasa
Tumekomaa.
Tunapush, unajua? Unajua kitu mzuri ni venye unatako shida zikikuja.
Yes, unataka shida. Bro, wewe huwa unatumia tactics gani kutatua shida za kwako?
Si ni ile tu kupambana kidume bana.
Kimwanaume.
Kimwanaume.
Bro, venye unapambananga hivi, siku moja maybe umaipata mwanamke mahali akasema akuweke, maybe akuwa anakupea kitu kidogo uweze kusupport familia, ama usimame kitete kama mwanaume?
Ah, never never, hiyo nayo haiwezekani bana.
Haiwezekani.
Ah, hiyo hata nikiwa mtoto niliambiwa mwanaume ni kujikaza.
Ni kujituma.
Mwanaume mwanaume ni effort.
Ah, mama, umai kuwa na mtu mahali akasema akuwe kama sponsor akupige kapush mahali?
Mimi niko na mtu huyu ndiye tulionana after high school na tumeishi tu na yeye, mi sijapata mwingine. I'm just an innocent wife.
Innocent, eh. Mmesema mko na watoto wawili.
Eh, tuko na watoto wawili.
Aya, bro, kuna si wakati maybe kulingana na hali yenye uko nayo, maybe mama amewahi kuitisha kitu ukakosa?
Ah, si mara moja.
Mara mingi.
Mara mingi.
Na ukimwambia huwa anakuelewa ama anasemanga aje?
Atakuja juu kidogo, alafu aelewe na after siku mbili tatu naye Mungu ana Unajua God naye
Hiyo ndio hali yetu, si wa mama.
God naye acha.
haachangi watu wa
Wewe umewahi kasirikia mzee?
Ah, kabisa. Kabisa, hata saa zingine karibu tupigane.
Unajua kuna watu wengine, kuna wanawake wengine akikuomba kitu ukikosa, anaanzanga kusema umepea mwingi, umepea huko mwingine.
Umepea mwingine eh? Eh, oh.
Wewe hutaki kunipea mimi sababu umepea mtu mwingine, si sababu umepea huyu, umepea huyu.
Eh. Na kwa
Namkasirikianga sana, saa zingine hata tunakuwa physical, but narudi narudi. Hata mimi kwa sababu nafanya kazi najua zinakosanga.
Unarudi chini. Lakini wewe umewahi mshuku?
Ah, sitasema nimemshuku. Ako tu sawa, sijamshika na mtu hata siku moja.
Na wewe umewahi mshuku?
Ah, hapana.
Okay, kama hujai mshuku ndugu, umewahi shika simu yake?
Simu yake.
Sasa simu tunashika simu za watu wengine za nini?
Ah, simu nayo.
Si simu yake ni yake na yangu ni hiyo nayo, hiyo hatuendagi hiyo boundaries. Tuko na boundaries.
Turudi hapa kwa marriage kwanza.
Tuko na boundaries.
Mlioana officially ama ya come we stay?
Ah, si unasikia ni fresh tu kutoka high school na kuanza maisha.
Na maisha ni ngumu, tutaifanya tu.
Na maisha. Oh, so ni ile tu mlichukuana tu from high school mkachukuana.
Eh, ndio.
So hivyo ndo mmeweza mkikaa. So madam, nini kilichotufanya useme nimependa huyu msee, wacha niamue kukaa naye?
Eh.
Focus.
Ana focus.
Hatukuwa na kitu, but nikiangalia focus yake alafu nikaona tunaendana. Unaona mind yake ni same na yangu.
Wanasemanga Mungu lazima aweke watu wawili mahali wanajuana waende hivi.
Na tumeng'ang'ana.
Mm.
Ukiona watu huyu anaenda huku, huyu anaenda hivi, kumaanisha hao watu hawaendani.
Ah, tumeendana.
Mm.
Ama ni aje?
Eh?
Ni kweli.
Aya, nini kilichofanya we upende mama?
Ah, sasa nakwambia si unamuona hata saa hizi.
Ehe.
Mm? Sasa hebu imagine 8 years before. Si alikuwa kitu? Mm? Wewe bana.
Sasa
Hey, hapo ndo niliona mimi nikisita sita.
Lakini tunazeekanga
atabebwa.
Ah, atabebwa.
tunaachwa.
Nikajua sasa hapa.
Tunazeekanga tunaachwa.
Ukaona ubebe pia ikaenda.
And then ule girl yani, unaona? Polite, ana mengi. Hiyo wakati although sasa unajua mkishaingia kwa ndoa mambo mingi saa uchipuka chipuka kidogo kidogo, lakini nayo mnaisort, mna move on.
Kidogo kidogo, lakini mnaweza kusort. So far mko na plans gani na maisha yenu hii 2026?
Hii 2026 tuna hope yani haitakuwa kama 2025. 2025 imetupeleka mbaya. Sasa unaona hata mimi ndio nang'ang'ana kabisa.
Sana. Hii, we.
Si unaona mambo na rent, fees, nini. Na hope by 2026 kukuja kuisha. Ah, haitakuwa shida kama venye ilikuwa.
Venye ilikuwa. So hivyo ndo mmeplan.
Yes, ndio.
Okay, sawa. So bro, umesema hujaishika simu ya mama.
Ah, unajua hata si iko na password mi.
Ushughulikangi nayo.
Ah, si sana.
Na wewe umeishika simu ya baba?
Hatushughuli, kila mtu ako na life yake, si ni watu wazima, hatunaheshimia.
Kila mtu ako tu na shughuli yake.
Ah, si tuko sawa.
Okay, bro, sasa nikasema maybe ushike simu ya mama. Unaweza kubali kuishika?
Aje.
Ah, si ndio kwani Hata yangu si anaweza shika. Kwani kuna shida?
Haya, sasa tufanye hivi madam.
Mimi sioni ikiwa necessary. Sioni ikiwa any
Madam, unafanyanga shughuli gani?
Mimi? Mi nafanyanga kazi ya mijengo. Nachukua kazi. Niko na workers wangu na contract, nachukua kazi.
Specific unasimamia tiles, mabati, roofing, nini, simiti.
Tiles, tiles, Tiles.
Unafanya tiles.
Specifically tiles. Ni kama Nachukua tiles, niko na mafundi wangu.
Unachukua contract ka tiles.
Yeah.
Bro, unafanyanga shughuli gani?
Mi na deal na electronics.
Electronics.
Huko town.
Kila mtu ako na kazi yake. So ningependa tu kukuuliza na sitakuuliza kwa ubaya. Mbona hutaki kupea baba simu?
Kwani wewe ndio utatufundisha vile tutakaa baba?
Mimi nimeuliza tu yani.
You look very young.
I look very young,
Kwa sisi tunajua vile tunakaanga. Wewe ndio utatufundisha.
Bro,
Sichukuangi simu yake, sichukuangi simu yake, achukuangi simu yangu.
Bro, unaweza kubali kupea mama simu yako?
Hii sinanga shida nayo.
Jaribu kumpea.
Si ndio we.
I don't want your phone. Inashindaga tu hapo na sijaimwambia.
Hapana. Kwani haina shida. Simu. Kwani do you have anything to hide? Kuna kitu unaficha?
To hide why? Mbona uniambiagi nikupee simu kwa nyumba saa hii ndio utaanza story mingi?
No.
Kwani hii show huku kuwa utuulize hiyo maswali
Hapana.
Hii challenge lazima ingetoka.
twende.
The final part was to exchange The final part was to exchange simu.
Yangu iko hapa. So
Sasa hizi vitu ndio sipendagi. Na nimekuambia
Mupe.
My friend.
sasa kuwalk, nilikataa kwenda kazi tukapeleka watoto shule.
Basi pea huyu, si huyu ndiye challenge.
Ninampatia simu yangu why? Mbona wewe sikupatiangi? Kwani yeye ni huu?
No.
Yeye ni huu nimpatie simu yangu.
Ile kitu iko. Si wewe umesema after this unatupea kakitu.
Hata yako usimpatie, sina haja na kuona yako.
Nawapea kakitu.
Si ndio? Ujue kama humpatii.
Kwani kakitu, what is five? I can give you 1,000. What is 500?
Hata madamu hii kitu haifanyi tu ati challenge ati sababu ya do. Inatufunza hapa mambo mengi. Si pesa tu. We learn something through this.
Sasa una marriage yetu umeambiwa ina miaka ngapi?
Mimi naonaje?
Umeambiwa
Nimeanza kusense ka kitu.
Mi ufala ndio sipendagi.
No. You know what?
Tu hebu tuende.
If I'm head of the family,
Anafu kufanya venye unamwambia.
Si ndio?
Hiyo ufala ndio sipendagi.
Bro, nipee basi, mwambie akupee basi. Wewe mwambie. So, hii ni ya jamaa ameamua kunipea yake. So wewe nimwambie anipee yake. Nimeiweka tu.
Si ndio, si ndio, eh.
Mwambie anipee basi.
Leta hii. Leta tuone. Give us, give us, give us. Acha.
Sipendagi.
Bro, kwani umeishuku kitu ama hujaishuku?
Nimeanza ku
Oh, venye ana behave ndo unaanza kushuku.
Si ndio?
Unajuanga?
Hata mwambie akupee pattern. Hebu peana pattern.
So tuanze na gani?
Unaweza anza na yangu.
Nianze na yako. So I am unlock.
Ame unlock.
Sitaki ijilock tena. So bro, before I continue, naona mama ni kama ashaanza kukasirika.
Time, time bana. Mimi hata naenda job by the way. Time.
Uko na kitu unaweza ambia baba? Maybe kuna kitu nataka tu, maybe unashuku kitu.
Baba, time, man.
Na umwambie tu kitu hapa sasa.
No, hebu acha tuone hiyo nini.
Baba, mimi sijai kushuku.
Hebu ifungue.
Mbona sasa ninakaa kama unanishuku?
Si tunaambiwa kwa dalili ya mvua ni mawingu.
Madamu iko hivi. Kama kuna kitu unaficha
Endelea basi, angalia, sijali. Si angalia. Sijali, angalia.
Ni sawa.
Iangalie.
Sasa wacha nianze na yako.
Yangu eh.
Wacha niweke kitu hapa hivi ndio isijilock. Wacha niweke ka video kadogo kacheza haka kanini. Ka video kakicheza hapa niweke kwa mfuko pole pole haitajilock.
Si ndio?
Ni dakika ngapi haka video? Acha niweke hapo hivi. Yeah. Acha nitoe sauti.
Una shida za nini Nimejiekelea nini sasa?
Sawa. Sasa madam, mbona Sawa basi. Wacha tu nitumie. Madam, pita tu, pitia tu hapa, hakuna shida. Unatoroka? Nani atakutusi? Ah, oh, unaweza tusiwa. Sasa wewe ni mtenda dhambi.
Sasa umekuja kutuanika hapa kwa barabara.
Unataka kuchunguzwa. So tuachane basi, tuingie.
Hii barabara hata sipiti tena.
Okay. Utapita hii barabara. Bro, umemsave nani?
Nani huyu? Si babes.
Haya, hii ni namba yako. Sawa, tuangalie. Hapa kwenu kuna kitu kinaendelea. Hapa hivi kuna nani? Kuna madam wako hapa anajiita ya mchaongea kitu ya mbaya. Kuna madam, kuna Anna amekuuliza uko aje, umeamka aje? Ukamwambia niko poa. Still tunapatana weekend, ukamwambia ndio tunapatana weekend, but uniambie tunapatana wapi?
Sikia sasa zile vitu nilikuwa nakataa. Sikia sasa.
Ah, huyo si nani?
Sikia. Ati anaitwa nani?
Ann. Ann ni yule madamu wa electronics. Unaona penye naendeanga nini?
Stock yangu pale Mombasa.
Namjua.
Ah, sasa
So ilifaa mpatane weekend.
Namjua.
Ndio.
Huyo unamjua?
Ndio. Mimi sina kitu ya kuficha, hata unaweza mpigia simu saa hizi.
Namuuliza.
Fanya haraka kijana.
Acha niingie kwa WhatsApp kwanza. Sioni kitu ya maana hapa. Kuna kitu.
Nikwambia sisi we are just clean people.
Sioni kitu. Na madam, mbona unaleta shida hivi akili? Sioni kitu.
Ah, ya. Kwa hivyo simaona yangu umeipatia clean bill of
Hata hii bado haijajilock.
Na yangu ufanye haraka haraka, hatuna time. Fanye haraka haraka.
Umemsave nani?
Si umuulize
Umemsave nani huyu jamaa? Umemsave nani?
Babes.
Babes, eh? Bro, is this your number?
Ah, yes. Yes, ni yangu.
Sasa hapa hivi kuna Maina amekuuliza uko aje? Niko poa, nitapata vijana wa sita by Monday tukifungua. Ukamwambia vijana wa sita, maybe uongee na Mtua akuletee wale wakamba wake. Wewe umemwambia hivyo. Kamwambia lakini hapo fundi ni mmoja, sababu hizo tiles yafaa zipelekwe mbio mbio before date 10, hiyo nyumba inafaa ikuwa imeingiwa. Ndio amekuambia unafanya kazi ya tiles, ni kweli? Tuendelee kidogo. Kwa namna gani niko poa? Hii Januari unanipanga kazi ama haunipangi? Ukamwambia squat ikipatikana nitakupanga, but so far ndo tunafungua fungua na zile za last year zote mingi ziliisha December, tulifunganga nazo December, sasa ni kuanza kutafuta zingine, but that is how it is. Eh? Bro, hapa hivi tumeingia kwa mtu. Kuna jamaa hapa anajiita Martin. Martin, eh?
Martin.
Eh, Martin. Martin amekuuliza uko aje?
Huyo ni brother yangu.
Oh, ni brother, unamjua? Unajua brothers wa huyo?
Nawajua
Aya, ambia bwanako mnaongea nini na brother yako.
Mato.
Mwambie kitu mnaongea yeye.
Mato imeseviwa Mato ama Martin?
Imeseviwa Martin.
Martin. Martin. Martin.
Ako na brother anaitwa Martin?
Ni jamaa mwingine napeanga kazi. Jamaa mwingine napeanga kazi. Anatoka huko Mlolongo.
Anatoka Mlolongo. Sikiza venye wameongea na Martin. Martin amemuuliza umeamkaje my love? Akamwambia nime
My love wapi? Acha.
Umeamkaje my love?
Sikia sasa ile kierere nilikuwa nakwambia.
Director, nipe kamera, wachana na simu kidogo.
Unaona? Sikia.
Amemwambia umeamkaje?
We.
Akamwambia niko poa.
Wachana na simu yangu.
No.
Ah, babe.
Umeamkaje my love? Akamwambia niko poa.
Hold your horses.
Umeamkaje my love?
Final.
Akamwambia niko poa.
Hakuna my love.
Think- Bro, hii sio my love.
Leta mimi mwenyewe nijisomee. Aha.
Hii sio my love.
Achana.
Hii sio my love.
Achana.
Akamwambia I think itakuwa venye tulipangana.
Wacha kuku.
Bro, unaitwa nani?
Kwani huu ni huu?
Unaitwa nani?
Naitwa Johnson.
Sikiza, amemwambia mimi nimechoka sana kukaa na John sababu John hakuna kitu anisaidia.
Mary.
Sitakaa kwa nyumba kila wakati ni mimi natafuta contract za mwanaume na yeye amekaa pale.
Mpatie jisomee ama unipatie nipatie mimi nisome.
Martin akamuuliza, lakini wewe tuliagree ukaniambia utatoka kwa John before date 5. Huyo akamwambia date 5 imekuwa ngumu sababu watoto wanaenda shule. Si unipee mpaka date 10 nitakuwa nishatoa hizo vitu zote kwake na nimetoka kwake. Akaambia Martin, mimi nakupenda sana Martin sababu tunafanya ni kama tunafanya kazi same.
Sasa hizi ni witch.
God, my God.
Hizi ni witch.
Hebu nijione mwenyewe.
Sikiza, mimi nakupenda sana Martin na ni kama tunafanya kazi same, tukiishi na wewe tunaweza saidiana.
Wage shida no wakihotana.
Martin akamuuliza aje, ni nini iko kwa nyumba yako?
Simu yako. Ah, wewe leta simu yangu.
Meli.
Leta simu yangu. Ai, sitaki ufala. Sasa Achana mimi.
Martin ni nani kwanza? My friend.
Ah, Huyu kijana mdogo.
Who is Martin? Nakuuliza who is, yani kumbe ndivyo una buy time, eh? Na hii Januari, yani bro, yani vitu zangu zote za nyumba ziende.
Amemwambia hivyo, yafaa nipange nibebe vitu zote niende.
All of a sudden, na ndio
Sitaki kukaa. Madam, madam acha hizi.
We, hebu kaa hapa. Kaa hapa. Kaa hapa. Yani ndio nimeanza kususpect. Eh? Yani huyu mtu all of a sudden ameanza kuwa mzuri
Zima hiyo simu.
Madam, siwezi zima simu.
mzuri. Wewe. Who is Martin? Nataka kujua Martin ni nani? Yani venye nang'ang'ana, mimi kichwa inanikula, my friend.
Martin ni mtu wa kazi. Hakuna kitu imeandikwa hapa. Huyu anitaki.
Unaona, acha nikwambie saizi boss. Kichwa saizi inaniuma penye fees itatoka.
Ah.
Eh? Yani Ati Martin ni nani bana?
Madam, simwambie.
Hata we ni wachane.
Who is Martin?
Ni wachaneni nyi wote, ni wachane.
Hebu ngoja. Hebu kwanza nijikonfirmie.
Hata we ni wachane, nipatie simu yangu, ni wachaneni.
Wacha.
Ah, bring my phone.
Madam, sungoje.
Wewe thimu yakwa we, nengera thimu yakwa.
Ngoja wewe. We, huyu hebu my friend.
Nengera thimu yakwa. Ah, we ni tirara niĩ nipatie, nengera thimu yakwa.
Ne, wewe no ame no tume tuhĩngĩcane na ũru mũno.
Ah.
Yaani mimi najaribu kila kitu eh, ndio uishi maisha mzuri. Hata hiyo kazi yako ya tiles by the way ni nini inafanya kwa hiyo nyumba eh? Kumbe wewe kazi yako no, no, no.
Sijakusaidia saa hii kulipa school fees.
Ati yani bro, wakati mimi niko na pesa ndio niko na heshima kwangu. Kumbe sasa umeanza behind my back mnapanga venye ati utahama.
Mimi ushainishika na mtu.
Oh, kwa hiyo miaka yote 8 gaya Mary.
Ushainishika Umeshawahi niona na mtu? Ah.
Ah, ha, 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 ha. Hey.
Ah, niĩ ndigithia we. Ah, we ndigithia.
Wacha nikuambie.
Ah, we ni wachane. Ah.
Aya, kama mimi ndiye nasemanga kwa hii nyumba yetu, lazima uniambie who is Martin na anapatikana wapi.
Ah. Babe, babe, mimi nakuambia Martin tunafanya.
Hebu kwanza nirekodi hii namba kwanza. Ah, itakuwa mbaya.
Ah, we kwenda huko. Kwenda huko wewe.
Ya, bas.
Si umewin sasa, umeharibu nyumba yangu.
Sasa wewe huyo Martin sijui ndio sasa wewe utajua.
Ishia huko. Na we by the way, mi nashikanga simu yako.
Acha kwanza hata ni mtrack sahi. Unafikiria mimi si ati unione ati nimesota ati uanze kufikiria ati mimi ni aya, simba akinyeshewa si paka.
Huu ni mtu wangu wa kazi ni. Ah. Ah. Ah, mi nashikanga simu yako. Mi nashikanga simu yako.
Ah, nonsense.
Nashikanga simu yako.
Wewe wacha nikuambie.
Ah, we ni wachane.
You will face the music.
Ah, ah.
Utajua mimi ha?
Hata unaga tu.
Aha, mimi si mjinga hivyo.
Hata unaga tu.
Kumbe ndio nashangaanga mtu anaenda na simu kwa bafu eh? Simu imekuwa wewe.
Hebu
Sikiza bro, amemwambia hivi, mimi huyu jamaa hatusaidiani chochote sababu mimi ndo nimekuwa nikimsaidia kwa hii nyumba na mimi niko ready kubeba hizi vitu zote nitoke.
Ah. Kuanzia lini?
Mimi atanitafuta, akamuuliza unataka tuhamie wapi? Martin akamwambia unataka tuhamie wapi? Huyu akamwambia nataka tuhamie Mlolongo, kwa zile nyumba za Mlolongo zile one bedroom ziko pale, kwa sababu huko Mlolongo si kubaya vile. Aya, Martin akamwambia but kusema ukweli mimi nakupenda. Du, uko sure huyo mtoto wa mwisho ni uko sure huyo mtoto wa
Ah, wewe kijana, kijana.
Ngoja.
mwisho ni wa John ama ni wangu?
Wewe.
Ah, we
Wewe.
Sikiza.
wachana na simu yangu wewe.
Ngoja. Wewe.
Ni wachane na simu yangu mimi.
Akamuuliza uko sure huyo mtoto wa mwisho ni wa John ama ni wangu?
Ah, we na we achana mimi.
Natakugonga nani?
Uko sure huyo mtoto
Ah, we niondokee hapa.
Aya.
Unataka kuniharibia nyumba yangu.
Wewe.
Kijana, umetoka wapi wewe?
Mary.
We ni nani?
Wewe.
Who are you?
amemuuliza uko sure huyo
Wewe.
Kwani we ni who?
mtoto wa mwisho wa John ni wako ama ni wake ama ni wangu?
Ah, sikia sasa.
Ah.
Wewe ukamwambia siko sure kama
Ah, we nipatie.
Ati?
ni wa John
Na we ndekia tiga
Ah.
kwa sababu hiyo wiki ndo nilikuwa na wewe.
tiga kunyita niĩ. Acha kunishika.
Ni kama kuwekelea, nilifanya kuwekelea John.
Acha kunishika. Niharibie, niharibie kabisa, niharibie.
Umenielewa? Ni kama nilifanya kuwekelea John kwa sababu John hata mtoto wa kwanza mi huwa siamini kama ni wa John.
Enda umuoe. Enda uolewe.
John hakuna kitu anifanyanga kwa hiyo nyumba. Kila siku anakuja ana blame, amechoka.
Ni kubafu tu. Ah.
Martin, kusema ukweli nakupenda sana. You are my love and you are my everything.
Ah. Damn.
Martin akamwambia nami nakupenda sana.
Ah.
Najua tukiwa pamoja tutaishi maisha ambayo yenye watu wata regret baadaye.
Nipe simu yangu wewe.
Akamwambia 2026 ni yetu.
Nipe simu yangu wewe.
Pia akamwambia 2026 ni yetu.
Nipe simu yangu wewe.
Nitakupea aje simu na wewe ndio hapana madam.
Nipe simu yangu wewe.
Mbona una cheat huyu jamaa?
Nipe simu yangu wewe.
Ah, madam achana na mimi bwana. Mbona sasa unataka kunipiga mawe? Unataka kunipiga mawe?
Nipe simu yangu wewe.
Ah ah, unataka kunipiga mawe?
Enda kuoe.
Unataka sasa kivipi?
Enda kuoe. Enda kuoe.
Wewe unaona jamaa hata jamaa
Ah, kwenda huko ama umtafutie mwanamke mwingine. Huyu ni bwana wangu mimi.
Wewe. Utanyamaza wewe.
Ah, ni bwana wangu mimi.
Yaani hata umefanya vizuri nimejua ukweli brother.
Haujui. Ah.
Guy, guy, guy. Yaani for that long behind my back unakuwa ukipanga maneno kama hiyo. Yaani ile miaka yote 8 umeona tu ipotelee chini. Yaani nimefikia mpaka
Hata wewe umenibo sasa.
ya mpaka watoto si wangu.
Kwa nini unamsikiza yeye kwa nini?
Namsikize kama wewe hauna kitu ya kuficha.
Oh, ah, mbona ungechukua umechukua hii simu?
Eh? Kama hakuna kitu unaficha, mbona unakuja juu?
Ungekuwa tu umechukua. Ah, wewe ungekuwa umechukua hiyo simu wewe mwenyewe.
Ni yeye anaongea hizo message zimejileta hapo. Ni long number zimejileta hapo.
Nakuuliza aje? Nimekuitisha mara ngapi pesa na unipeangi?
Ha ha ha.
Nimekuitisha mara ngapi na unipeangi?
We?
Na unipeangi pesa.
Yani for that 8 years.
Hii pesa kidogo hii mandururu unanishikisha hapa. Enyewe mato hata ni mtu wangu.
Okay. Haya basi.
Umejua basi nipe simu yangu.
Ah, yani lakini wewe hapa.
Ah, we niona. Ah,
Acha nikuulize. Yani mimi ndio mjinga miaka 8 eh? Najaribu kufikiria venye eh?
we ni wachane.
Ja. Hebu iko wapi hiyo simu? Eh? Yani miaka 8 unanitupia chini.
Madam
Ngoja.
Ah,
Hebu ngoja.
pigie
Hebu hiyo namba ya Mato hebu nipe kwanza.
nipigie Mato simu.
nitapigia.
Eh.
Mpigi wewe.
Napigia polisi.
Ati polisi?
Niko na rights.
Polisi.
I know my rights.
Lights for lights.
I know my rights. I know my rights.
Whose rights?
Hata hujanioa, hujaenda kwetu. Hujaenda kwetu.
Sasa Martin amekuwa.
Oh, ndio.
Eh.
Martin ndio amekupeleka kwao?
Na tunaenda tunahama na tunaenda kukaa na Mato.
Ah, wewe wacha ujinga wewe.
Hata hujanioa.
Yaani
Ni kunizalisha tu na unipeangi hata pesa.
Hey. Yaani huyo Martin ako wapi kwanza?
Enda huko fala hii. Endeni na yeye.
Hebu
Enda na yeye.
nahitaji hii namba bana.
Enda na yeye.
Lakini nakwambia before this is over.
Enda na yeye. Hata Mato, enda na hiyo hata simu yako.
Unaona kabla iishe wewe. Utajua venye
Nitabaiwa ingine.
Bro, acha nikwambie.
Ah, ngoja.
Nitabaiwa ingine na Mato.
Wewe unaniambia nini?
Mimi siongei kwa ubaya.
Ah, wewe.
Bro, basi sikiza.
Ah, kuna we.
Bro, acha nikwambie.
Wacha nikuambie.
Bro, huyu mwanamke kuna venye anakubeba ujinga.
Wacha ni Ah.
Na kuomba tu.
Kai, yani for 8 years manze, miaka 8.
How comes anaplan?
Eh? Ati mpaka yani umeanza kusema ati eh? Ati the last time unashuku mtoto ni wa huyo Mato. Huyo Martin. Umbwe. Wewe.
Ah, wewe wachane.
Ah.
Wachane.
Bro, hebu nikuulize, hivyo ndo mnakaanga bro?
Wachane.
Ai. Unajua mimi sijai kuwa na eh? Any suspect. Yani sijai msuspect hata. But eh? Kama huyo mtu ameanza yani anapanga kutoka na vitu zangu.
Imagine.
Ah. Hii nayo hapana. Ah. Nahitaji hebu kwanza niweke hii namba ya Martin.
Bro, chukua hiyo namba, chukua namba ya Martin.
Acha nikuwe huyu Martin kwanza.
Hata mimi siwezi amini huyu mwanamke.
Ah.
Chukua namba ya Martin.
Buni.
Usimpigie sahi kwanza. Usimpigie sahi kwanza.
Hata iko busy kiasi. Kwani anasikia anakasikizia ama? Unaona?
Unapigia nani?
Madam, hivyo ndo unafanyanga?
Unapigia nani? Unapigia nani?
Tunapigia nani?
Eh, sasa wewe. Ah, ni
Mwambie venye unataka sasa yeye.
Yeah.
mimi nimeamua sasa mfanye kile mnataka na mimi.
Yaani hata hauna hata aibu.
Ah, si kwa ubaya bro, si kwa ubaya bro.
Eh? Ati si kwa ubaya nini? Yaani
Wacha nikuambie zile vitu Mato ananipatia. Sidhani hata unaweza. Na kufunikianga tu kukuhurumia, hujaenda kwetu. Hujaenda hata kwetu. Vitu zingine hata nikisemea hapa zenye unipatiangi utasikia tu aibu.
Eh.
Wewe kubali tu Mato anakusaidia.
Ati Mato.
Hata hao watoto wako ni yeye anakuleleanga na ujui.
Na nikuulize, eh? For how long mmekuwa na yeye? Eh?
Si tumejuana juzi hapo kwa kazi.
Wewe nakwambia unajua guy.
Kama unataka bibi kitu mzuri kama mimi, nichunge vizuri, niangalie vizuri.
Yaani acha nikwambie nani? Before this is over, unaona kabla hii maneno iishe, wewe na Mato, haki ya Mungu utakuja kujua mimi ni nani.
Mi si kwa ubaya, ushainishika. Ninakupenda ndio nilikuwa nakufunikia. Nilikuwa nakufunikia lakini nikikuitisha kitu unipei.
Bro. Kwanza sijui venye, wacha kwanza by the way ni deal na huyu Mato. Wewe
Wachana na Mato, deal na mimi.
yako itakuja.
Hata ni Mato, hata ni mimi nilimkatia by the way.
Aja, ati ukamkatia? Hebu sikia huyu mtu kwanza. Eh?
Mimi nilimkatia.
Unaweza mgonga ka ngoja wewe.
Wachana na Mato, wachana na Mato.
Acha tuende.
Enda ujichange na utafute pesa.
Acha kwanza. Ah.
Kaa wanaume wengine. Kaa wanaume wengine.
Acha kwanza nitafutane na Mato wewe.
Tuende. Leta simu yangu.
Umeacha neno simu. Mwambie enda akupe simu.
Leta simu yangu basi. Sikuji hata kwa hiyo nyumba, naenda kwa Mato. Leta simu yangu.
Madamu wewe ni hii miaka yako pia unaambia bwana ati maybe kwake unaenda kwa Mato.
Achana na mimi wewe na wewe. Ah, wewe ghasia.
Na hii miaka yako.
Ghasia wewe. Unajua unaijua aje? Umeniandikia.
Nipe mic yangu.
Nipe simu yangu wewe.
Nipe mic yangu basi.
Nipe simu yangu.
Nipe mic yangu mfuatane basi. Mfuate. My people, hivyo ndo kumekuwa na mimi, wacha wenyewe wafuatane. Nione itakuwaje. Mimi nimesema thank you whichever time you have been watching. At Kituo Smart KE TV ndio hao wanaenda na amejaribu kumfuata. Kama watatafuta ni sawa, pia wasipotafuta ni sawa. Mimi nimesema asante, Mungu azidi kuwa na nyinyi na Happy New Year. 2026 ni yetu. Tupatane next time. Bye bye.